Hello, habari. Nakukaribisha tena darasani leo tupate kujifunza magonjwa mbalimbali na jinsi ya kuyatibu magonjwa hayo kwa tiba rahisi tu ambazo tunaweza tukazipata majumbani, masokoni, tunaweza tukazipata, tukawa nazo hata majumbani mwetu, tunaweza tukapata kwa urahisi kabisa, na vitu hivyo vina uwezo wa kutibu magonjwa haya makubwa ambayo yanashambulia mwili wa mwanadamu. Leo tutaongelea shinikizo la damu la kupanda na la kushuka. Tutaongelea dalili zake na tutaongelea na tiba zake. Kwanza kabisa tutaanza na shinikizo la damu la kupanda. Dalili zake ni zipi? Kwanza ni maumivu ya kichwa. Unasikia kichwa kinauma. Lakini pia unaweza ukasikia maumivu kwenye kope, na hayo maumivu yanaweza yakaendelea hata mpaka kwenye shingo. Unaweza kupata maumivu ya kichwa, ukasikia kope zinauma, lakini pia ukasikia mpaka shingo inauma. Dalili nyingine ni kutoka damu puani, lakini kupata kizunguzungu na kusikia filimbi kwenye masikio. Unasikia masikio yanapiga kelele kama vile filimbi. Lakini pia kutoka jasho hasa wakati wa usiku, saa 9 za usiku. Lakini pia kutoona vizuri, na wakati mwingine unaweza ukawa unaona nyota nyota. Hizo ni dalili za shinikizo la damu la kupanda. Lakini pia kupasuka mishipa ya kwenye ubongo na shida kwenye mapafu. Unaweza ukapata shida kwenye figo, lakini pia unaweza kupasuka mishipa mikubwa. Na mishipa mikubwa inapopasuka, mishipa ya damu inapopasuka ni hatari. Inaweza ikasababisha maumivu makubwa zaidi. Tiba yake ni nini? Tiba ya shinikizo la damu kwanza kabisa ni kuwa na amani. Jipatie amani katika moyo. Mwili, moyo, akili vinahitaji amani. Hiyo ni tiba ya kwanza na tiba kubwa kabisa. Tafuta amani ya moyo wako. Lakini pia punguza chumvi, kula chumvi kwa wingi, punguza wasiwasi, ridhika. Hizo ni tiba rahisi ambazo zinaweza zikakusaidia kuepukana na tatizo la shinikizo la damu la kupanda. Twende kwenye shinikizo la damu la kushuka. Dalili zake ni zipi? Kwanza ni kichwa kuuma, hasa kwenye kipaji la uso. Unasikia kizunguzungu, unasikia filimbi kwenye masikio, unakuwa mlegevu, mchovu tu kila wakati, kutokwa na jasho jingi, kupata upungufu wa damu, sukari pia inapungua kwenye damu, lakini pia kuwa na uvimbe mwilini, hasa katika tumbo. Watu wengi unakuta wamepata uvimbe kwa sababu ya shinikizo la damu la kushuka. Lakini pia kupata mishipa inakuwa inasinyaa au inajifunga. Naona? Sasa tiba yake ni nini? Kwanza, tiba ya kwanza kabisa ya shinikizo la damu la kushuka. Hapa ninaongelea shinikizo la damu la kushuka. Tiba ya kwanza ni unga wa nazi, coconut powder. Kuna unga wa nazi unauzwa supermarket. Unaenda supermarket unauliza nataka unga wa nazi. Huo unga unapatikana kwenye supermarket zetu hata hapa Tanzania, Dar es Salaam zipo. Huo unga wa nazi unaweza kuweka kwenye maji ukakoroga kwenye maji, au unaweza kuweka kwenye mboga, au unaweza kuweka kwenye uji ukautumia. Ni tiba ya shinikizo la damu la kushuka. Lakini pia unatakiwa kuwa mwaminifu katika ulaji wako, kutokutumia mafuta wakati wa usiku. Unatakiwa kuachana na stress, unatakiwa kuridhika. Lakini pia penda na pendelea sana kutumia maji yenye limao. Haya maji yenye limao utayatumia asubuhi, usiyatumie usiku, kwa sababu unapotumia usiku limao lina kawaida ya kukata usingizi. Kwa hiyo kama unapenda kutumia maji ya limao yatumie, lakini wakati wa usiku. Lakini tiba nyingine ambayo unaweza ukaipata, unaweza ukachukua apple moja, ukachukua kitunguu swaumu punje tatu, punje sio vitunguu vizima, vipunje vitatu vya vitunguu saumu, lakini pia ukatumia na karoti mbili. Katakata hivyo vitu uvitumie kila siku kwa siku 7 mfululizo. Inasaidia kutibu shinikizo la damu la kushuka. Lakini tiba nyingine pia unaweza ukatumia kitunguu maji, ukakatakata pamoja na limao. Limao unatoa tu mbegu za ndani, unakatakata pamoja na maganda yake. Lakini unachukua na asali kijiko kidogo.
Kile kidogo cha kile kijiko cha chai. Kwa hiyo unachukua kitunguu maji, unakatakata na limao, unaweka asali kijiko kidogo kile cha chai, unaweka mafuta ya olive oil vijiko 2 unatumia. Lakini hii dawa ya mwisho ambayo ninaielezea hautaitumia wakati wa usiku pia, kwa sababu ina mafuta na mafuta sio mazuri wakati wa usiku. Kwa hiyo nayo utaitumia wakati wa asubuhi. Hii inasaidia sana katika kuimarisha mifupa yako. Tatu, unaweza ukatumia chungwa. Machungwa haya ni mazuri pia kwa watu wenye shinikizo la damu, lakini pia unaweza ukatumia mboga mboga. Mboga zote za kijani ni nzuri kwa watu wanaopata shinikizo la damu.